Barabara mwambie Kasongo. Mwambie Kasongo hii barabara tutakuja kufunga. Juu kila siku watu wanauawa hapa, wanadampiwa hapa. Kwani hao watu ni wanyama basi? Mbaraka mheshimiwa kule huko State House. Kuja nikuulize swali.
Umekuja saa ngapi hivi hapa?
Mimi hapa nilifika 6 na ndio nilikuta mwili pale kwa maji. Hata maombi sikuenda. Nilikuwa nataka kunyang'anyiwa simu pale saa 1. Na ni vijana wadogo. Na makazi ni mingi.
Bana.
Akichukua doa aende kutafuta wetomero ni atauza. Mimi nafanya kazi ya uchefu. Na tukikutana na wewe sasa hauwezi jua. Juu pesa haiwezi sema ati ni kupika nilikuwa ninapika. Na maisha inaendelea. Tunatakiwa tupewe security. Juu pale hauwezi tembea pale usiku. Hapa hauwezi tembea usiku. Sasa hii ni Kenya gani?
Waambie uliona mwili saa ngapi na imekujua saa ngapi?
Mwili hapa mimi nilikuwa hapa 6 na ndio niliona hiyo mwili mpaka saa hii. Ni saa 8 inaelekea saa hii mwili ndio saa hii inatolewa.
Shida inaweza kuwa shida ilikuwa nini?
Shida unajua ni hao watu wakubwa wetu. Juu wakipigiwa simu hawezi kuja. Lakini wakisikia wezi hao wanakimbia. Wakisikia bagi wanakimbia. Sasa sisi tutaendelea wapi?
So umeweza kusema hapa shida imekuwa usalama. Usalama ndio
Usalama ndio hakuna. Usalama. Juu saa 1 ukienda utakuta kamoto pale. Utakuta ingine. Na hao maskari tu wanapita tu hapo. Unakuta kijana kama huyu anakuja kunisimamisha, hajui nilizaliwa mbele yake. Uko na akili hata kumulika.
Penye kwange na kitu mzae.
Sasa uniambie, sasa ukitoa watermelon utauza. Ukichukua mandizi utauza.
Penye anaweza anza ndio shida.
Mimi ni chef. Nilianza na shilingi 500.
Hebu nikuulize
Sasa hiyo 500 ndio imekosa sasa hii mzae.
Tano kupata ndio ngori mzae.
Sasa tutafanya nini?
Kasongo amekula mpaka hiyo 500 ya kuanza.
Sasa uniambie tutaelekea wapi?
Hiyo 500 tuko na idea
So hapa tuko katikati ya, umeweza kusema hapa ni kama hapa tuko aha.
Sasa unajua sasa nikuambie.
Si ndio?
Hawa mayouth kuna watu wamesoma, si ni ukweli?
Hata mboka yenyewe hakuna. Unafikiria umekaa hapa juu unataka
Kweli.
Si kuna watu wamesoma.
Aha.
Sasa hii mimi niko na diploma kwa nyumba. Nitakula.
Hauwezi kula.
Hao vijana hawana makazi na ni mtu amesoma.
Na tunatengea na gava.
Kuna madaktari, kuna walimu, lakini matumbo wanaenda nini kuhongana. Sasa kama kijana kama ule ataelekea wapi?
Si ni kukufa venye dada yetu amekufa.
Si unaona? Wakosia andike hawa vijana kazi.
karibu sasa hii hata hii gava, unaona sasa hii ni raia wametoa huyo mtu.
Wenye wako serious.
Si ndio?
Ama wapewe nini?
Ni raia wametoa huyo mtu, gava
Na bado
Panga
inakuja inawapea
tena
wafyeke.
group mtoe.
Kama mimi sasa nawapea tear gas
Kwa hivyo kama tungekuwa raia
alafu watu wenye wana tenga tano
sawa.
Tutaelekea wapi jamani?
wanapewa tenga moja.
Umeweza kusema mwili imekujiwa almost saa 8 yani.
Saa 8 na nilikuwa hapa 6.
Shida
Nilikuwa nataka kwenda maombi, sikuenda.
Mliweza kuripoti by the mlipopata mwili?
Walipigiwa masimu kukuja, wengine ni kurandaranda tu hapa.
Aha.
Wanasema eti hapa kuna mipaka sijui tatu.
Hapa kuna mipaka sijui 5.
Hapa tuko wapi kwani hapa?
Hapa wanasema ni Nairobi.
Hapa tuko Ruiru bypass.
Hii ni bypass.
Oh, hii ni bypass.
Lakini wanasema ni Nairobi. Wale hawawezi chukua mwili, labda ichukuliwe ni Wakasarani ama huko nini.
Nani amekataa? Membele ndo amekujia.
Na Wamebure sasa ndio wamekujia.
Tunaambia gava hivi. Wacheni kukaa huko juu, kujeni huku chini, muangalie vijana tunaumia kwa ma street. Hapa hata hatuna shed, bado tunakaa kwa mtu. Lakini bado tunaumia, hatuna do. Unasikia wazee wanalalamika, mara tunawapiga kabari nini nini. Si hivyo, tutolee kazi kwa vijana pia sisi tupate wera, au sio? Hiyo tu machache, lakini tuko mayutman tunaumia. Hatuogopi kusema gava unatuumiza.
Vijana hawana kazi.
Hatuna job.
Kuna walimu,
Tulisoma, tulisoma.
kuna wenye wamesoma. Sasa tutaelekea, pesa hakuna.
Hata pesa hatuwezi
Sasa uniambie tutaelekea wapi? Kwa sababu sasa tuseme gani? Mtu kama huyu akianza kazi hapa kuosha gari, ndio huyu amekutwa na county council.
Hawana mnyang'asa.
Wanamnyang'anya.
Umechukua mbao lakini hiyo mbao tena si yako.
Sasa tutaendelea wapi? Utuambie tutafanya nini? Na hawa ni watoto tumezaa.
Yutuma tunaumia bwana.
So ukiangalia unaona serikali ndio imefail vijana ama?
Serikali imetufeli kila siku ni kutenga, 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 kutenga.
Wamefail kwa sababu wanawatesa.
Hata sasa walikuwa wametenga gari ya kuja kubeba maiti.
Kwa sababu kama kijana kama huyu saa hii amesoma, ako na madigrii kwa nyumba, atatoa kazi wapi?
Alaku.
Na watoto wa matajiri ndio wanaandikwa kazi. Kama mimi juzi nilitiwa kazi UK, sina pesa za kwenda.
Ni kuiba nitaiba ama nikudhukuma ndio nipate pesa za kwenda?
Lazima udhukume mzae.
Kwa hivyo ambia Ruto atupeleke pole pole.
Ndio, sisi ni watoto wa wenyewe.
Ndio Mungu amjalie tumchague tena siku ingine.
Lakini hiyo ni uongo.
Lakini
Lakini kumchagua hiyo nayo Z. Hiyo nayo ni Z.
akitufanyia hivi sasa tutafanya nini?
Yaani tulale polling station.
Kwa sababu wakati nilikuwa shule standard 6 bado tu ni Ruto alikuwa. Lakini asaidie hawa vijana.
Tufaidiki.
Hao vijana wasaidiwe.
Kama huwa anapigiwa katululu
Sikia, angalia remote ndio natoka kwa mfuko mtu wangu.
Hao vijana wasaidiwe. Kwa sababu hakuna kitu mbaya kama mnafanya. Hii Kenya sio kama yetu.
Bado ndio nakuja.
Eh? Sasa ni tuame wapi, tuende Tanzania ama tutaelekea wapi?
Tanzania si mmesema ni kubaya, watu wanafinywa.
Eh? Ni kubaya bwana. Eh?
Hata mpira yetu iko Tanzania lakini hatuendi kuwatch.
Kama mimi ninaenda maombi hapa. Eh? Saa 1 siwezi, labda nitoke saa 11 nielekee nyumbani.
So shida ni huku hakuna usalama
Hakuna
Shida kwanza hapa
huku hivi.
usalama.
usalama sasa iko wapi?
Na gavana patrol kila wakati mtu wangu.
Ongea na gava basi uambie mambo ya usalama huko.
Sasa inatakiwa hapa tupewe usalama ama wajenge police post pale ndio tupate usalama bwana. Juu hii barabara huwezi pita saa 1. Eh? Sasa unaona sasa kijana kama huyu anafikiria labda niko na pesa. Eh? Na ile bangi watakimbia bwana.
Lakini ingekuwa ni bangi ama sigara, hayo ndugu tungekuwa tumepelekwa siaka.
Bangi watakimbia. Eh? Na ndio unaona vijana wanajua hana kazi. Eh? Ama wafanye mzuri akuja pe vijana kila mtu 1000 moja aende akaanze kazi. Eh? Na tulimchagua kiroho safi.
Haiwezekani. Bado ametenga.
Kiroho safi. Eh? Atufungulie pesa hata sisi tuonjoe.
Leo za umoja wametenga.
Sasa mimi sina mengi. Mungu ambariki mahali yake. Eh.
Sawa sawa basi.
Na Nairobi bado ni Kenya.
Bado ni Kenya. Gavana mmoja.
Na sio mara moja hiyo. Gava pia ni moja.
Hapa ni Kanairo mtu wangu.
Yeah, gava ni moja. Sio Kenya wala nini wala nini, gava ni moja. Mkuje mtusaidie kufanya kitendo kama hii, at least siku ingine tusijipate tena.
Mauaji imefanyika huku nikakuja.
Unafanya?
Nafanya mason.
Oh, eh. Kazi ya kujenga.
Mimi ni kazi ya kujenga. Yeye ni mtu wa mjengo, unaelewa?
Yeah.
Eh.
So ni kupita ulikuwa unapita.
Sasa nimesikia mtu ameuawa.
Maisha ngumu.
Juzi nimekuta nikapata jamaa tulikuwa naye kazi hivi. Amekufa na deni yangu ya 80 bob. Nimemsamea hiyo sasa.
Mungu atakupea ndugu.
Mungu atakuongezea, Mungu atakuongezea.
Lakini aliuawa machungu.
Kasongo asikie hiyo.
Na kuwa watu sikuporwa, anauawa juu kuua tu kwenye machungu. Alikuwa na key, alikuwa na pesa 1800. Akakuja akapatikana hapa. Leo ijamaliza wiki moja ama wiki mbili ndio tumepata mwili. Sisi tutafurahia. Alafu Kasongo anatembea akienda huko Nyanza all 2027 hakuna, tumekataa, tumechoka na serikali yako. Tafutie security. Na ukishindwa sisi tutakuhamia tukuachie Kenya na baba muongoze.
Buka, hii ni mtu ambao ameweza kupatikana yani, na hii ni mtu inakuwa karibu na China Square. Ni hapa hivi by the hiyo mto. Sasa watu ndio hao. So guys, tuko hapa hivi Thika Road.
Barabara mwambie Kasongo. Mwambie Kasongo hii barabara takuja kufunga. Juu kila siku watu wanauawa hapa, wanadampiwa hapa. Kwani hao watu ni wanyama basi? Mbaraka mheshimiwa kule huko State House.
Kuja nikuulize swali. So
Ruto kujenga hii barabara. Hii barabara ijengwa na Kibaki. Na hii mauaji na shindi ikifanyika hapa na wako na baba, mimi ni Mjaluo.